Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Kumekucha, tumekuja kuyafanya ya kwetu na yanayotuhusu. Ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana. Mimi leo naweza nikaita ni siku ya kisasi kutokana na udhalilishaji ambao ulifanywa tarehe 5. Tulifungwa magoli 5 hapa na mtani wetu wa jadi. Kwa hiyo mimi leo naichukulia ni kama siku ya kisasi. Nasema hivyo kisasi kwa sababu mimi ndio shabiki mwenye mioyo migumu. Maana hata msemaji wetu alituita mashabiki wenye mioyo migumu, tuje tuiangalie timu yetu. Kwa hiyo mashabiki wenye mioyo migumu ndio tumekuja. Sisi tuna imani na timu. Watu wengi ambao wana imani wanaamini sana katika miujiza. Kwa hiyo kutokana na quality na performance ya Yanga ambayo iko high, leo mimi nakuhakikishia hapa hapa kwa ule upinzani ambao yuko nao Yanga, kwa ubora ambao yuko nao Yanga, tunaenda kuvuna alama 3 hapa ili kusudi ziweze kutusogeza sogeza kidogo kwenye msimamo wa ligi.
Eti William, umesikia kauli ya kocha Gamondi, amekwambia kwamba Simba kama wanakuja kwa kulipa kisasi watakuwa wanakosea zaidi, kwa sababu wanapaswa waje wacheze wapate zile alama zao tatu muhimu.
Hata kisasi pia unapotaka kulipa
Akasema hivyo hivyo kwamba mmekuja kwa ajili ya kisasi. Kauli hiyo
hata unapotaka kulipa kisasi ni lazima ucheze. Kwa hiyo utakapocheza ndio utakapoweza kulipa kile kisasi. Of course inaweza zisiwe goli nyingi kutokana na ubora wa Yanga. Yanga sasa hivi yuko kwenye quality, lazima nizungumzie. Unapoongelea football, Yanga wana vitu vyote vitatu. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo Yanga wanaingia na vitu vitatu muhimu. Kwanza quality ambayo yuko nao Yanga, issue kubwa game plan, issue ya pili, issue ya tatu ni juhudi. Yanga ni timu ambayo ina juhudi, Yanga ni timu ambayo inacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo Simba tunaingia kwenye mechi ya leo na vitu viwili, tuna quality na game plan, ila juhudi ya kujituma na kwenda kupambana kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hicho kitu Simba tumekosa, lazima tukiri. Lakini unapocheza na timu ambayo ina quality kubwa, wewe ukiwa una quality ambayo iko chini kidogo, mbinu za kocha, ubora wa Benchika ndio unaenda kuamua mechi ya leo. Nadhani Benchika ameongea na wachezaji wake namna gani ya kuweza kuiandaa dabi kutokana na performance mbaya ambazo Simba tunazipata kwenye msimamo wa ligi. Leo Simba tuna draw, kesho tuna draw tena, alafu ni watu ambao tuko kwenye kupambania ubingwa, inakuwa sio performance nzuri sana. Lakini mimi naamini kwa Abdelhak Benchika, tumeona hata alivyokuwa Usma, alikuwa na timu ndogo lakini aliweza kuzifunga timu kubwa sana na aliweza kuchukua alama. Nakumbuka alivyokuwa Usma, aliwahi kumfunga National Ahly mwenye kikosi gani na mwenye kikosi chenye wachezaji ambao wako vizuri kwenye kila idara. Kwa hiyo mimi kuwa na Abdelhak Benchika naamini mechi ya leo tunaenda kuwini. Yanga wao nadhani kwenye mechi ya leo kwanza wataingia kwa kutudharau kwa sababu kuna performance ambazo tumecheza karibia mechi mbili zilizopita hatujaweza kuwini, tumedraw na tumeonekana tuna wachezaji wa kawaida, tumecheza mchezo wa kawaida. Kwa hiyo ile ilikuwa ni game plan ili kusudi
ni game plan kupoteza. William, mtego kupoteza mechi mbili mfululizo ni mtego.
mtego ule. Nasema mtego kwa sababu gani? Mwaka huu si Simba hatuna tulichokipata chochote, yani zaidi ya ngao ya jamii hakuna kitu tulichokipata. Kwenye NBC kule tumetolewa, kwenye ligi tuna performance CRDB kule tumetolewa, au ukija huku hatuna performance nzuri sana.
NBC wapi jamani kule?
Kwa hiyo nataka tu tucheze, tujihakikishie nafasi ya pili. Mimi kwa upande kama shabiki wa Simba kuhusiana na ubingwa nimepoteza matumaini, lakini issue yangu tutengeneze nafasi ya pili. Maana kama tukikosa nafasi ya pili mwakani CAF Champions League tunaweza tukaiangalia kwenye TV, kwa sababu tutakosa kwenda shirikisho, tutakosa kwenda klabu bingwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu lazima tupambane kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo issue nyingine ambayo tunaweza tukawaziba midomo hawa wazee wa Supu FC ni kuwafunga, kwa sababu ili kusudi tuwazibe mdomo ni lazima tuwafunge mechi ya leo, ili kusudi hata kama watakuwa wamechukua ubingwa, sisi tumechukua alama 3 kwao.
Kwa nyinyi ubingwa wenu msimu huu ni kumfunga Yanga.
Inakuwa hapana, tulikuwa tunahitaji sana ubingwa, lakini nyakati ngumu hata kwenye maisha zinatokea. Timu yetu iko kwenye kipindi kigumu ambacho tunapitia. Hicho kitu hata kwenye maisha hutokea. Kuna wakati kama unakuwa na mke wako ambaye hugombani naye, hukuaruzani naye, basi huyo mwanamke ni jini. Inatakiwa kwenye maisha mnagombana, mnaombana msamaha, mnaboresha penzi lenu. Kwa hiyo tuko kwenye wakati mgumu, lazima tukubali Yanga yupo kwenye kipindi ambacho tunaweza tukasema yuko kwenye kipindi kizuri ambacho ana wakati wa kutamba kwenye kila idara. Pia nchi nyingine ni kutokana na wachezaji wake, ana wachezaji ambao wana high profile. Sisi bado Simba bado naweza nikasema tunajitafuta tafuta kwenye ligi. Ukitaka kwenda mbinguni lazima ufe kwanza. Mwaka huu Simba tunakubali kufa ili kusudi mwakani tuinuke na kwenda peponi.
William, mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 11 hapa 5-1 dhidi ya mtani wako mlifukuza kocha Robertinho aliondoka. Leo ikitokea yale ambayo yametokea mwaka jana, tunamwona Benchika naye akipewa vilago vyake anaondoka au tutampa muda?
Hatuwezi kumfukuza Benchika kwa sababu Benchika ni kocha wa tatu kwa ubora barani Afrika. Eti unamfukuza Benchika kwa sababu Simba imeshindwa kupata matokeo, unamfukuza Benchika kwa sababu Simba imemfunga Yanga, inakuwa ni ngumu sana. Kitu ambacho pekee kitakachoamua hapa nadhani ni kuja kuboresha tu nani wachezaji, kwa sababu unaweza pia ukawa na wachezaji wazuri na bado ukafungwa, unaweza ukawa na kocha bora pia ukafungwa. Nadhani tutajiandaa mwakani, tutarudi tukiwa imara zaidi. Inawezekana isiwe leo, pengine kesho, hata mwakani pia tukitengeneza kikosi chetu ambacho ni imara kupitia huyu Benchika tunaweza tukalileta kombe la CAF Champions League. Benchika ni kocha mzuri sana, siwezi nikaweka kisingizio cha aina yoyote. Kitu ambacho kinatukwamisha naona kabisa ni timu yangu, baadhi ya wachezaji. Hicho ndio kitu ambacho kinatukwamisha. Swala la kufukuza kocha nadhani hapana.
Una matumaini bado na timu yako hapa?
Matumaini yapo, ndio maana nakwambia mimi ni shabiki mwenye moyo mgumu, ndio maana nimekuja kuisupport timu yangu. Na sisi watu ambao wenye imani tunaamini sana kwenye swala la miujiza. Mimi na imani na timu yangu na bado naipenda. Unaweza kwenye maisha kubadilisha vitu vingi, huwezi kubadilisha klabu ya moyo wako. Kwa matokeo mabaya ya Simba ambayo yamenipa kwenye siku za kadhaa, ilikuwa ni rahisi kushabikia hata timu pengine ya mkoa wangu ambao nimetokea au timu yoyote nitafute ili kusudi nijishikize kwa kipindi cha mpito, lakini nikasema ndaluzi na Simba nitainuka pamoja, tutashinda pamoja, tutakuja tukifungwa tunahuzunika kwa pamoja pia.
Wana Simba hamuonekani hapa na wahesabu mmoja mmoja sana, lakini jezi zilizotawala hapa ni kijani na njano, yaani watoto wa Jangwani. Lakini wana Simba kama mmekata tamaa kwamba bana tunaona tukupoteza kama kawaida yetu hii, hamuoni kwamba ndo mnazidi kuwavunja moyo wachezaji wenu pale katika uwanja?
Mimi ninapopenda kuongeaga mpira nawekaga asilimia 15, simalizage maneno, naachaga asilimia 15 za maajabu. Maajabu ya mpira, maajabu ya mpira hutokea sehemu yoyote. Kwa hiyo wameizila timu yao ni kwa sababu mashabiki wanapenda matokeo. Hakuna shabiki ambaye anakuja uwanjani aseme mimi nitakuwa nafungwa. Hakuna shabiki ambaye anakuja uwanjani aseme mimi nitakuwa na luzi moja kwa moja. Kwa hiyo kilichofanya leo washabiki wasio wengi uwanjani ni kwa mwendelezo mbaya wa matokeo ambayo Simba anayapata. Sisi kama mashabiki tunataka matokeo tu. Tunatumia hela, tunatumia gharama kuja kuiangalia Simba yetu, tunatumia fedha nyingi kuja kuangalia Simba ikiwa inafanya vizuri. Kama inaharibu hakuna hata shabiki ambaye atakuja, kwa sababu hakuna mshabiki ambaye analipwa. Sisi ni waumini wa kwanza, sisi tunazipenda hizi timu, ndio maana tunakuja tunajitoa ili kuja kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kutokuwa mashabiki wengi wa Simba ni kwa sababu ya muendelezo mbovu wa timu yetu. Hicho ndio kitu ambacho unaona wana Simba wengi. Sisi wenye mioyo migumu ambao tunaipenda Simba ikiwa na matatizo na haina matatizo ndio tutakaojitokeza. Kwa hiyo nategemea mashabiki wa Yanga watakuwa wengi kutokana na performance na muendelezo mzuri wa matokeo yao. Naam.
Waite basi, waite, muda bado upo najua.
Wana Simba, njoeni muje muiangalie klabu yenu. Leo tunaenda kushinda goli, naweza nikasema ni mayai na chapati, kwa sababu ni sheria. Mayai kwenye chips yanakuwaga ni mawili, ukiagiza manne ni ulo wako. Chips kwenye chapati, kwenye supu zinakuwaga chapati mbili tu, ukipeleka tano ni ulo. Lakini kwa hiyo mimi nawahakikishia wana Simba tunaenda kushinda leo goli mbili na kuchukua alama kwa mpinzani ambaye naweza nikasema ni mpinzani mgumu sana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutavuna alama.
Shukrani.
Asante pia.